Wewe sikuwa unapokea 200,000 eti unaenda kununua kitu cha milioni nzima. Hizo zingine zimetoka wapi? Ima ulijidhini au ulikopa. Kwa hiyo sheria haikubali. Sawa jamani? Na ukiwa nacho mwenzako akaona ishara kwamba unacho, akakwambia naona mambo mazuri, sema alhamdulillah. Hana kukataa. Maana kuna mwingine mwenzako anaona, bwana wewe, wallahi wapi nyumba sio shemo bwana, haiwezi kujua kama. Ihmad rabbak, mshukuru Mola wako, kwa sababu Mungu ameshaahidi mkinishukuru nitafanya nini? Tazidisha. Usifasiri hiki ni kipya utaleta fitna. Lakini mtu neema, alhamdulillah. Hivyo tuyatembelee hayo ili Mwenyezi Mungu azidi kutuneemesha. Ndugu zangu Waislamu, na Mungu akikuchagua katika familia akakupa wewe, Mungu anataka wewe ndio uwe marji ya wengine. Ndio maana jitazame kwenye familia yako, inawezekana wewe ndio Mungu amekupa uwezo zaidi ya wengine, sio kwa kuwa una akili sana kuliko wengine, na sio kwa kuwa unajua kuzitafuta sana kuliko wengine, lakini inaweza kuwa pia ni mtihani Mungu amekupa. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, man yuti' Allaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad ghawa wa la yadhurru illa nafsa wa la yadhurru Allaha shay'an. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamuhimidi, na kwake Mola wetu tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu, kwa kuwa yeye ni muweza, aliongozwa na yeye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote ambaye atakayeamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote anayeweza kumuongoza. Imani itakayomfaa kila Muislamu ni pale ataishi akiamini, akikiri kwa moyo wake na kutambua kwa ulimi kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake Allah na ni mja wake. Mungu tunakuomba sipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu, nasaha fupi alafu tuendelee na darasa letu. Hadithi moja tu sahihi ambayo imepokelewa na sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Huyu sahaba ambaye ni imani yangu ya kwamba wapo wengi wanamjua jina. Kwenye zama zake Abdullah ibn Mas'ud, zama za Mtume, hakuna sahaba hata mmoja alikuwa anajua Qur'ani zaidi yake. Hakuna hata mmoja alikuwa anajua Qur'ani zaidi yake. Mpaka siku moja alizungumza, yuko anawafunza matabiina, anawaambia ma nazala ayatun min kitabillah illa wa ana a'lam fi man nazalat wa aina nazalat walau kuntu a'lamu ahadan ya'lam bikitabillahi minni tanaluhu almatiya la ataituhu. Anasema Ibn Mas'ud, haikushuka aya yoyote katika Qur'an isipokuwa mimi najua, wa ana a'lam, isipokuwa mimi najua, fi man nazalat, kwa nini ilishuka, ambayo kwenye elimu ya Qur'an inaitaga asbabu nuzul, sababu iliyopelekea aya ishuke. Ibn Mas'ud anasema kila aya najua sababu kwa nini ilishuka, wa aina nazalat, na najua wapi ilishukia. Walau kuntu alam, na laiti ningelikuwa najua katika wenzangu, katika maswahaba au wengine, yupo japo mmoja ya'lam bikitabillahi minni, anaijua Qur'ani zaidi yangu mimi, kama ningemjua yupo, tanaluhu almatiya, hata angekuwa mbali wapi, ningeenda anifunze. Lakini hapakuwa hata mmoja. Masikitiko ni kwa sababu Ibn Mas'ud alikufa mapema, alikufa kwenye utawala wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kwenye mwaka kama wa 35, na ndiyo maana nyuma wakaja kutaja sio kina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum, kwa sababu kwenye zama zake wakina Ibn Abbas bado ni machekechea, kingaliki wadogo, kingaliki wabichi. Na huyu Ibn Mas'ud ni mmoja katika maswahaba sita ambao walijifunza Qur'ani kamil kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas, sura zote 114 walifunzwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni maswahaba sita peke yao. Kwa hiyo hawawezi kufanana na wengine kwa sababu walisomeshwa na mwalimu mzuri. Ibn Mas'ud ni mmoja wao, na mwingine ni swahaba anaitwa Ubayya ibn Ka'b radhiyallahu anhu. Na huyu ni vizuri watu wakasome sira yake wamjue huyu ambaye Ubayya ibn Ka'b ndiyo sababu ya kuteremka Suratul Bayyina ambayo vijana wanaita Lam Yakun. Sababu ya kuteremka sura hii kwa sababu ya huyu, sio nafasi yake kwa siku ya leo. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anatusimulia, anasema alimsikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anazungumza kwenye halaka ya mtume msikitini. Mtume akasema haya maneno ambayo yanatia oga. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul janna, mtume anakataa hatoingia peponi. Man kana fi qalbihi, Muislamu yeyote ambaye kwenye nafsi yake, kwenye roho yake atakuwa, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, atakuwa na chembe hata ikiwa ndogo sawasawa na punje ya mihindi ya kiburi, kiwa na kibri hata kakiwa ni kadogo kwenye nafsi yako, Mtume anakukata tamaa na kwambia hautoingia peponi. Alkibr, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hatoingia peponi yoyote ambaye kwenye nafsi yake atakuwa na kiburi hata kakiwa ni kadogo. Faqala rajulan, mmoja miongoni mwa maswahaba akasikia na oga, akasema ya Rasulullah, sikia alivyokuwa wenzetu, akasema inna rajula, hakika ya mwanadamu, hakika ya kijana yote, hakika ya mwanaume yote, yuhibbu, anapenda kila binadamu kimaumbile, antakuna thawbahu hasana, kila mtu huwa anapenda akivaa nguo yake avae nguo nzuri, sio kawaida. Unapenda kuvaa vichafu? Wapo wenye wanapenda kuvaa vichafu, ingawa sio wengi. Umar, hujachunguza kati ya mekanisie na ede, nani anachafukaga sana? Kwa kuwa ndio anatumika sana. Hilo ni swali ambalo linatakiwa pia litapewa majibu. Kwa hiyo kuna watu wakiwa mkazi anataka avae vichafu, na wakati mwingine yuko na nguo chafu anakwambia hizi ni za kazi. Subhanallah, haijamaanisha kwamba ukiwa mkazi ndio uvae vichafu, kwa sababu kimaumbile kila mwanadamu anapenda atie pamba, wanasema vijana, anapenda avae vizuri, yuhibbu an yakuna thawbuhu hasan. Kila uso anaambia Mtume, kila binadamu anapenda avae nguo nzuri, watakuna na'latahu hasanatan, na anapenda akivaa kiatu avae kiatu kizuri. Kwa lugha nyingine, binadamu anapopendeza amevaa nguo nzuri na kiatu kizuri, kuna yule ambaye mwendo unabadilika, anapiga nini? Ndio Kiswahili tunasemaga hivyo, anapiga fieri, yani akivaa ametia vyombo hata katika ana change. Kwa hiyo hii si kiburi? Ndio anamuuliza Mtume, yani hii na yenyewe si kiburi? Akajibu Mtume wetu Muhammad akasema hapana. Mtume akasema inna Allaha jamilun, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni msafi, ni mzuri, wa yuhibbu aljamal, na Mungu anapenda visafi, anapenda vizuri. Ndugu yangu, ninakuhusia, kadiri Mungu anakuneemesha usijinyime, maana kuna wengine Mungu anawapa, kwenye lugha wanasema wanaipa dunia. Dini haijatufunza hivyo. Dini imetukataza israfu, isesagura, ubadhirifu, uharibifu. Lakini kuvaa vizuri, kutembelea gari nzuri, kula vizuri, kuishi kwenye nyumba nzuri ndo Uislamu, na ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwenye hadithi sahihi mtume anasema Hubiba ilayya min dunyakum, nilichopendelezewa mimi kimaumbile katika vya duniani, katika vile mnavyopenda nyewe kwenye dunia yenu, mimi mtume nimependekezewa na Mungu alivyoniumba ninavyovipenda ni vitu viwili. Akasema mtume, an-nisa'u, napenda wake. Na ndio maana mtume alioa wengi, tena na mwake zake palikuwa kategori zote. Nadhani lugha inaeleweka eh? Mwake wa mtume palikuwa kategori zote, palikuwa wanene, palikuwa warefu, palikuwa vyeupe, mpaka mfupi. Mfupi kwa maana ya neno mfupi, hapana ile ya kati kwa kati, mfupi kabisa, mfupi kabisa alikuwemo. Mfupi yumo, mrefu yumo, mnene yumo, cheupe yumo. Na cheupe alikuwa ni Aisha radhiyallahu anha. Mtume mara nyingi alikuwa hamuiti mjina lake, alikuwa akitaka kumuita Aisha anamuita ya Humaira, cheupe, anaitika roho. Ama mfupi alikuwa ni mama yetu Safia bintu Huyay, mke wa Mtume Muhammad. Mpaka kuna siku Aisha amekaa na Mtume Muhammad sallama chumbani, katika mazungumzo wakawa wanaongea, likamtoka Aisha. Hadithi ya Aisha peke yake anasema, hiyo siku nilimwambia mtume wetu Muhammad katika mazungumzo kama mke na mume, akamwambia ya Rasulullah, ayakfika Safia wa hiya, ya Rasulullah, ayakfika Safia wa hiya. Faghadhiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimwambia mtume, Mtume Muhammad, hivi kweli Sofia bi mdogo wangu anakutoshaga ili hali ni akutaja hilo neno mwendo mmetaja, yale onyesha tu ili hali ni, lakini mtume akaelewa. Mtume akamwambia, wallahi ya Aisha, tena amechukia. Ndio Aisha, wallahi namuapa Mungu, laqad qulti kalimatan, umesema neno lichafu, lau muzijat bima'il bahr, laiti ile neno kwa uchafu wake lingechanganywa na maji ya bahari yoyote, la mazajatuhu, lingeharibu onjo ya maji. Kwa nini? Kwa sababu unamkosoa nani? Allah aliyosema walaqad khalaqna al-insana fi ahsani, sio Mungu alisema kwa hakika tumemuumba binadamu kwa umbile lizuri. Wewe unakorije kako. Kwa hiyo hata mwake wa mtume ulikuwa mmoja. Sawa jamani? Kwa hiyo Muislamu, Mungu akikupa jipe, lakini umekatazwa nini? Ubadhirifu. Usifanye israfu. Inna Allaha la yuhibbu almusrifin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya ubadhirifu. Imana ni bakundi. Sawa. Kwenye hadithi nyingine mtume akasema kulu washrabu walbasu ma lam yukhallituhu makhilatan wala israfu, kuleni kwa maana vya halali mnavyopenda, kunyweni vya halali mnavyopenda, walbasu, na vaeni, tieni vitu kwenye mavazi. Mtume akasema ma lam yukhallituhu makhila, lakini mtakavyovaa hasa wanaume visivuki macho ya miguu kule chini. Huu ni mtihani wengine tukisimamishana hapa wengine mtawanyima pepo. Maana Mtume ndio alisema kullu ma tahta alkabaini fa huwa fi nar, kila kinachozidi jicho la mguu kwa mwanaume huyo aliyokivaa anaenda wapi? Kwa hiyo Mtume anasema ma lam yukhalituhu makhil, jamani, msivae vya kuvuka macho ya miguu wala msivae vikubwa. Kuna miaka ya nyuma tunakuwa walikuwa kaka zetu wakivaa suruali, subhanallah, yaani unaona unaweza kuingia tayemu, na ile ni makhila, haikubaliani na sheria ya dini. Unamkuta mtu amevaa bazin inafika huku, mtu hii ni israfu. Hichi kipande labda kingevaa wenzako hiki, la yajuzu. Kwa hiyo Mtume akatukataza isivuki jicho la miguu kama ni kwa mwanaume, wala israfu, na pasiwi ubadhirifu. Usendi kununua kanzu ya 200,000 ili hali unapokea mshahara wa 40,000, ni israfu, kwa sababu kawaida les dépenses doivent être en fonction des recettes. Ndio sheria, ndio dini imetufunza hivyo. Kawaida dépenses zako, matumizi yako yanatakiwa yaende sambamba na pato lako. Huwezi kuwa unapokea 200,000 eti unaenda kununua kitu cha milioni nzima. Hizo zingine zimetoka wapi? Ima ulijidhini au ulikopa.
Kwa hiyo sheria haikubali. Sawa jamani? Na ukiwa nacho mwenzako akaona ishara kwamba unacho, akakwambia naona mambo mazuri, sema alhamdulillah. Hana kukataa. Maana kuna mwingine mwenzako anaona, bwana wewe wallahi wapi nyumba sio shemo bwana, haiwezi kujua kama ihmad rabbak, mshukuru Mola wako, kwa sababu Mungu ameshaahidi mkinishukuru nitafanya nini? Tazidisha. Usifasiri ni hiki ni kipya, utaleta fitna. Lakini mtu neema, alhamdulillah, hivyo tu tuyatembelee hayo ili Mwenyezi Mungu azidi kutuneemesha. Ndugu zangu Waislamu, na Mungu akikuchagua katika familia akakupa wewe, Mungu anataka wewe ndio uwe marji ya wengine. Ndio maana jitazame kwenye familia yako, inawezekana wewe ndio Mungu amekupa uwezo zaidi ya wengine, sio kwa kuwa una akili sana kuliko wengine, na sio kwa kuwa unajua kuzitafuta sana kuliko wengine, lakini inaweza kuwa pia ni mtihani Mungu amekupa ili aone kama utautumia vizuri kunako kuwaneemesha wale ambao ni wa karibu yako, na hiyo ndiyo bora kuliko kuwaneemesha watu wa mbali. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume anasema mbora kati yenu, mbora miongoni mwenu ni yule ambaye ni mbora katika familia yake. Ili ujijue kama uko safi, uko sawa, ni lazima tuulize ndugu zako wa karibu, vipi jamani yake. Ukisikia jamaa anasema kwamba ule muone vile vile, afadhali ampe rafiki kuliko sisi, wewe unakuwa ni zoba, kwa sababu mbora ni yule kwanza kwenye familia yake. Kwenye hadithi nyingine Mtume akasema sadaka bora inaanzia wapi? Kumbe kila Muislamu anaijua sadaka bora inaanzia nyumbani, wale wa karibu. Na ndio maana Mtume anasema mbora kati yenu ni yule mbora kwa watu wake wa nyumbani, wa ana khairukum li ahli. Mtume akasema na mimi Mtume ni mbora kwa watu wangu wa nyumbani. Na ndio maana watu wa Mtume kuanzia wake zake mpaka wale walilelewa uani kwa Mtume, hakuna hata mmoja anamsema Mtume wetu Muhammad vibaya. Kila mtu anamsema vizuri. Ni ishara kweli alikuwa ni mbora kwa watu wake wa nyumbani. Jitazame na wewe, ni kweli unaweza ukamsaidia ndugu na asikushukuru, unaweza ukamsaidia ndugu na akakuchukia na akakuchonganisha na akajifunza kuchafua, lakini isikupelekei ukashindwa kuwa mwadilifu. Usimnyimi kwa sababu ya tabia yake mbaya, mtendee tu neema, na ndiyo njia ya kuzidi kupata nini? Ucha Mungu. Amesema Allah katika Qur'ani Suratul Maida, Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la yajrimannakum shana'anu qaumin an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi Waislamu, enyi waumini, tabia mbovu, tabia mbaya za wenzenu zisikupelekeeni mkashindwa kuwafanyia uadilifu au wenzenu. I'dilu, hata kama una tabia mbaya kwenu, nyie wafanyeni tu uadilifu, ndio mtaupata ucha Mungu. Na mumuogope sana Mwenyezi Mungu, mumche Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana habari tosha yote mnayoyatenda. Kwa hiyo Mtume akawa amejibu ile swali akaonyesha kwamba hicho sio kiburi, lakini kiburi akaja akafasiri Mtume wetu Muhammad sasa baada ya hii hadithi aliposema inna Allaha jamilun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, wa yuhibbul jamal, na Mungu anapenda vizuri. Kisha akampa sa majibu yake akamwambia alkibru, kiburi kinajulikana kwenye moja miongoni mwa mambo haya mawili, hakuna la tatu. Akasema Mtume Muhammad sallam akasema alkibru, la kwanza akasema Mtume ni batarul haqi, ni mtu kupinga haki. Yuko mtu ambaye hata mkiwa mkikao ukizungumza mazima, kwa sababu anataka lake tu, ataponda. Ukimwona hicho ni kiburi. Manake wako watu yani sijui tuite wa Mungu mtu, anachotaka yeye ndio kiwe, kila siku yuko na reason na kila siku ndio ana fikra nzima, za wengine hapana. Na mkipinga ya kwake yuko tayari hata kuhewa kundi au kuhewa msikiti. Amjaona kuna mtu anatolewa mkamati ya msikiti anaenda kusalia hapo. Wapo wamemtoa tu mkamati ya msikiti na msikiti na uhewa. Batarul haq, kupinga haki ni kiburi. Sifa ya pili ya kuonyesha kiburi, Mtume akasema wa ghamtu nnas, kuwadharau wengine. Ukimwona mtu anadharau, huyo ana kiburi. Na kudharau maana yake inaweza kuja kwenye maana ya tasghir, yani kuwadiminie, kuwashusha wenzako hadhi. Na kudharau inaweza kuja tena kwenye maana ya nini? Ya tarafu, yani wewe kujinyanyua. Maana kuna wengine wanajionaga watasema wao labda pengine miili yao panatembea maziwa sio damu. Anawatizama wengine anambia kwanza mimi ni bahati, ni basi tu mzee alifanyaga ile kunizalia huku, mimi singekuwa na kana. Subhanallah, wewe nani? Wewe nani? Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hizo. Kwa hiyo ukawa na kiburi, Mtume amekwambia hata kakiwa kwa kiasi hautaingia wapi? Peponi. Na dalili kubwa katika Qur'an, Iblis lanatullah alayhi, Mungu alisema wazi, illa ibilisa aba wastakbar wa kana min alkafirin, isipokuwa Iblis ndo alikataa kumsujudia Adam, aba alikataa, wastakbar, na akatia kiburi. Na haya yalikuja kuonekana kwenye maneno yake alipopewa nafasi na Mwenyezi Mungu kutaka kujua kwa nini umekataa kumsujudia yule ambaye mimi nilimuumba kwa mikono yangu. Alisema wazi, ana khairu min, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi niliumba katika moto na yeye ulimuumba katika nini? Katika udongo. Sasa Ibilisi ni mjinga, yeye anaona kama moto ni bora kuliko udongo, wakati ni kinyume, udongo ni bora kuliko moto. Dalili alisema Sheikh Uthaymeen rahmatullah alayhi, kawaida ya udongo, kawaida ya ardhi, ukipanda chochote lazima kinafanya nini? Kinakuwa. Lakini kawaida ya moto unafanya nini? Unateketeza. Kwa hiyo huwezi kuwa bora. Hata kama fikra za wengi zinaenda kwenye chakula, basi lazima mpaka tule vya kupikwa? Sio lazima mpaka tule vya kupikwa. Tunaweza kula hata vyakula ambavyo havikupikwa, inawezekana. Wameishi maswahaba walikuwa wanakula tende, wanakunywa na maziwa, sio chakula. Maana kuna wengine kama hujatia kalembwe mtumbo unaona hujala. Unamsikia mtu anasema nimepitiliza alfajiri shekhe, kwa sababu nilikula daku ya urowe. Utakufa. Urowe ukawa daku aje tena? Wakati mtume alikuwa anafuturu nini? Rutab au tende za kawaida au maji. Wewe unataka utie mtihani, unakuja kusali huko unatoa mbwembwe za Allahu Akbar. Tufuate sura ya mtume wetu Muhammad. Ikra wala.
فنحمد الله على التمام حمدا كثيرا تم في الدوام، ونسأل العفو عن التقصير وخير ما نأمل في المصير، غفر ما كان من الذنوب وستر ما شان من العيوب.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
ثم نصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار في مسيرته أو نهج في منهجه أو سلك في مسالكه الكريمة إلى قيام الساعة.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
اللهم لا تعذبنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تنهكنا بما فعل جهلاء منا، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin ya Rabbi.
قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: ألا يصيب مسلمة بالزنا ولا باسم النكاح.
Naam. Ala yusibu.
مسلمة بالزنا ولا باسم النكاح.
Naam. Tuko kwenye zile sheria za ziada ambazo ni sita tulizosema kwamba ni wajibu kwa wao. Kama mnakumbuka jana tulisema alla yatanu fi kitabillah, ni wajikubalishe kwamba hawatokichafua kitabu chake Mwenyezi Mungu Qur'ani, wa alla yukadhibu rasulallah, na wajikubalishe la pili kwamba watu mchafua wala kumpinga mtume wetu Muhammad sallam, kwa maana sunna, wala yadhkuruhu bizdirai, wala wajikubalishe ya kwamba hawatomzungumzia kwa sifa mbaya za dharau. Ya tatu tukasema alla yadhkuru dina alislam bidhammin wala qadh, wala wasiuzungumzie Uislamu kwa kebei au kwa kashfa. Zilikuwa hizo tatu. Leo ya nne kijana wetu ametusomea alla yusibu muslimatan bizina, na lazima wajikubalishe kwamba isitokee hata mara moja huo dhimmi ambaye ni kafiri anaishi nchi ya Kiislamu, tusipate taarifa kwamba amemzini Muislamu, wala tusipate taarifa kama amemuoa Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu kila siku tunafunzwa kwamba alislamu ya'lu wala yu'la alayhi, kila siku Uislamu, kila siku Muislamu yuko juu, haparamiwi. Sawa jamani? Kwa hiyo madama wao sio Waislamu, wasitembee na mabinti zetu, maana wao ni wachafu. Innamal mushrikuna najas, hakika washirikina ni wachafu. Wasizini wa binti zetu, wasitembee na mabinti zetu, wala wasiwaoe mabinti zetu. Na ndio maana unaona dini katuruhusu sisi tunawaoa wao makitabia, Sisi wanaume tunaruhusiwa kuoa ahlul kitab ambao tulisema ni Mayahudi na wanani na Wanaswara wa Kristo, lakini wao Wakristo wa kiume hawaruhusiwi kuoa dada zetu kwa sababu wao ni wachafu. Umeeleweka eh? Kwa hiyo hii lazima na hiyo itembelee. Naam.
Alla yaftanu musliman an dinihi wala ya'taridu malihi wa dinihi.
Naam. Na vile vile ya tano, isitokee hata mara moja akamfanyia fitna Muislamu kunako dini yake. Vipi? Akamwiletea fikra na kumlaghai, kumtoa kwenye dini, kumuonyesha kama Uislamu ni dini ya ambayo inakurudisheni nyuma, ni dini ambayo haina huria kama unavyosema leo. Nadhani mkifata sana wanasema kwamba Uislamu haukupi huru, Uislamu unapendelea. Kwa ushahidi hata kwenye mirathi Uislamu umempa mwanaume fungo ngapi? Mwanamke naye umempa fungo. Kwa hiyo unapendelea. Uislamu unawaambia wanawake wasifanye biashara, yaani unawafungia ndani. Uislamu unasema mwanamke asiwi kiongozi namba moja. Kwa hiyo lugha kama hizi akenda kumlaghai Muislamu wa kawaida ambaye hajapokea pokea kwenye madarasa, anaweza akajikutana amefanya nini? Ametoka kwenye dini. Kwa hiyo lazima wakemewe na hilo pia. Isitokei mkamfitini Muislamu kunako dini yake, wala yataaradhu limalihi, na isitokee hata mara moja mkamuibia Muislamu, ima kwa wizi wa kawaida, ima kwenye mzani, ima kwa kumkopa hela yake alafu sirudishe. Yaani mali ya Muislamu kaa nayo mbali, maana ikionekana kama kuna utapeli au aina fulani ya uharibifu wa mali ya Muislamu utashikiwa hukumu. Naam.
Alla yainu ahlul harbi wala yudu aghniyaahum.
Naam, ala yu'inu ahla alharb. Na vile vile ya sita, wakujikubalishe pia ya kwamba ikatokea saa vita, tukapambana vita, isitokee hata mara moja nyinyi mkawa ni wenye kuwasaidia wale ambao tunapigana nao vita, isitokee hiyo hali. Na haya aliyafanya hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amefika Madina. Mtume alikuta Madina palikuwa kabila tatu za Mayahudi, Banu Quraidha na Banu Qainuqai na Banu Nadhir, na wote mtume alifanya nao mkataba. Katika mkataba aliofanya nao mtume akawaambia, hata kama pakija atake natoka nje kuja kutupiga vita, kwanza ni majukumu ya nyinyi na sisi tushikamane kuwapiga vita, kwa sababu usalama wa Madina, amrul Madina masuliyatu liljamii, usalama wa Madina ni swala ambalo sisi wote tunatakiwa tulitizame kwa makini. Kisha mtume akawaambia, isitokei mkajiunga na maadui zetu wanapokuja kutupiga vita, na hayo aliyakubali. Lakini ilipofikia mwaka wa 5 wa Kiislamu, yani kwa lugha nyingine mwaka wa 627, maana mtume alihamia Madina mwaka wa 622, baada ya miaka mitano, mwaka wa 5 ndio ilitokea vita inaitwa Ghazawatul Ahzab, vita ya makundi. Na ndani ya Qur'ani iko sura inaitwa Suratul Ahzab, inazungumzia kisa hicho. Na hiyo vita iliitwa vita ya makundi kwa sababu hawa waliompiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake walikuwa ni makundi tofauti. Lilikuja jeshi la washirikina wa Kikureshi kutoka Maka, wanakuja kumpiga vita Mtume. Walipofika Madina, hawa Mayahudi wakajiunga nao kumpiga vita Mtume. Na sio tu hawa, wakawemo pia na manaswara wa Kiarabu wakajiunga pia kumpiga vita Mtume. Na sio tu hao, wakawemo na wanafiki miongoni mwa wale walikuwa wanasali nyuma ya Mtume Muhammad sallam, wakajiunga pia mwa hilo jeshi. Na ilikuwa idadi ya hilo jeshi 10,000, wakati maswahaba wa Mtume walikuwa ni 3,500. Vita ambayo ilikuwa kama wangepigana, Mungu mwenyewe ndio anajua hali ingekuwaje. 10,000 ambayo tayari wako ni mushakkal, wako tofauti. Mwao 10,000 mna Makureshi kutoka Maka washirikina, mwao 10,000 mna wanafiki ambao wanawajua Waislamu vizuri kwa kuwa wanaishi nao Madina, mwao 10,000 pamo yemo na hao Mayahudi wamo, mwao 10,000 pamo pia na Wakristo katika Waarabu wa pale Madina. Lakini mtume yuko yeye na maswahaba wake. Hii vita inaitwa Ghazwatul Ahzab, kwa jina lingine wanaita Ghazwatul Khandaq, vita ya mahandaki. Mtume Muhammad sallallahu kama amiri jeshi mkuu anatizama lile jeshi, wanajeshi 10,000 kwenye miaka ile ni kama NATO kwa leo.
Mtume anaona hawa tukipambana nao itakuwa ngumu, afanye nini? Bado yuko anatafakari Mtume afanye nini? 3500 kwenye 10,000 sio swala lepesi. Akasogea mmoja miongoni mwa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba ambaye na yeye pia atatajwa mpaka siku kiyama kitafika, anaitwa Salman Al-Farisi. Huyu Salman ambaye ni mtu wa Faris, ambaye kwa Kifaransa mnaita Pays de Perse, ndio Irani ya leo. Mfurs, hakuwa Mwarabu, maana wa Irani sio Waarabu. Huyu ndio akamsogelea mtume wetu Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, kule kwetu kule fi biladi al-Furs, kule katika nchi zetu kule tulikuwa tukipigana vita hata wakati wa ujinga, tukihisi kama adui ana nguvu kutushinda, tulikuwa tunapigana si kwa malengo tumshinde, juu tunajua anatushinda nguvu, lakini tulikuwa tunapigana ili asitutoi sehemu yetu tupo. Kwa waliopita jeshini wanaelewa hii inaitwa ni system defensive. Akaambia hii sasa system ambayo tunatumia, tulikuwa tunachimba mahandaki. Kwa hiyo wanapokuwa wamekuja tayari tumezungurusha mahandaki na sisi tuko mle mashimo, ni vichwa ndio vinaonekana, wale wenye mishale wanafanya kazi zao. Kwa hiyo wao inakuwa ni ngumu kutunenga juu tuko ndani ya nini, ya mashimo. Kwa hiyo ya Rasulullah, tuchimbe. Hii sistemu Waarabu hawaijui. Na hapa tunaipata faida ya kiongozi kukubali ushauri anapokuwa na upewa hata na wale wa chini yake. Mtume hakupinga, akaambia tuelekeze tunachimba vipi. Salman al-Farisi akawaelekeza. Kisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawagawa wanajeshi wake. Wallahi walichimba mashimo makubwa ambayo mimi na wewe tusingeweza. Mashimo makubwa kama mifereji. Lile jeshi linakuja, wanafika pale Makureshi, wanaona ile mashimo. Kwanza mashimo yenyewe mapana, sio kwamba utavuka tuna farasi uruke tu, itakuwa ngumu. Na kwa kuwa ni mara ya kwanza wanayaona, wakapatwa na hofu, wasema tusiingie humu tukakutana tumeisha, maana hatujui humu kuna hali gani. Wakawa na wao wametia pembezoni mwa yale mashimo kwa mbali, wakatia hema zao, wakawa wamekaa pale. Na huku ng'ambo ya pili yuko Mtume na maswahaba. Ndio kwa hiyo vita ambayo maswahaba walipigwa na njaa, mpaka swahaba mmoja anakuja anamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, kwa kweli nasikia njaa, nasikia hata miguu haikazi. Mtume anamtizama swahaba wake, anamfunulia na yeye kinguo chake cha juu, anamwambia tazama tumbo langu. Mtume amefunga mawe matatu kwenye tumbo juu ya njaa. Yaani swahaba mwenyewe anapata majibu, nilikuwa nakimbilia kwa mzee labda nitapata chocho, kumbe yeye ana ya kwake kali kuliko mimi. Wakakaa pale karibuni siku 15. Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru Waislamu kwa kuuteremsha upepo mkali, upepo ambayo ulikuja kama kimbunga, alafu ukawa unapepea ni ile ngambo ya wale makafiri, ngambo ya Waislamu mpaka usalama. Hema zao kila wakitia zinatatuka, kila wakikonga moto usiku upepo unazimisha. Wakaingiwa na hofu kwenye nafsi, wakaamua wenyewe wakafunga virago wakarudia nyuma. Wallahi, kaisome Suratul Ahzab utayaelewa. Mpaka wanafiki waliokuwa ndani ya jeshi la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wanamsogelea mtume kwa hali ngumu, wanaambia ya Rasulullah, inna buyutana aura, hakika nyumba zetu ni kama ziko peku, tumeacha ni wake zetu na mtoto budogo, siku zinakuwa nyingi, turuhusu twende kule. Allah anazungumza katika Suratul Ahzab, au wanaosema inna buyutana aura, au wanaosema hivyo walaisa biaura, sio kweli, nyumba zao ziko patupu. In yuriduna illa firara, au wanataka wakimbie tu, usiwapi ruhusa. Na mtume hakuwapa ruhusa. Wallahi ilikuwa ni hali ngumu ngumu ngumu, wazulzilu zilzalan. Wallahi Waislamu siku ile kwenye vita hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala aliwatikisa kunako imani yao, mtikiso uliokuwa mkubwa. Mungu awalizie maswahaba wa mtume wetu Muhammad. Alafu namkutana tu mjinga mjinga akikaa hapo anawalani maswahaba. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awaongoze watu kama hao kweli. Hao waliupigania Uislamu, Waislamu wakashinda vita hiyo biduni mukawama, bila kupigana. Kwa hiyo upepo ambao Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliuteremsha. Mwenye kutaka faida zaidi arudie akasome Suratul Ahzab, atayakuta mengi na imeyazungumzia kwa mapana na marefu. Naam,
فهذه الشروط ملزمة لهم بغير شرط، وارتكابهم لها بعد الشرط
liahadihim.
يعد نقضا لعهدهم.
Naam, hizi sharti saba kama alivyosema shekhe ambaye ni Al-Mauridi, anasema ni mulzimatan lahum, ni lazima kwao wazitekeleze na wasizivunji. Hizi maana yake ni obligatoire, wazitembelee baada ya masharti yale ambayo waliokuwa wamekubaliana nayo kunako mkataba. Kisha shekhe akasema pako na mengine masharti sita ambayo ni mustahab, ambayo hukumu yake ni sunna, sio wajibu. Yani wakiyatekeleza sawa, na kama hakuyatekeleza sio tatizo, lakini na hayo waambiwe. Tusome na hayo sita pia.
تغيير هيئتهم بلباس عن المسلمين وشد
Az-zunar. Naam.
الزنار.
Naam. Ya kwanza katika hizo sharti zingine sita ambazo sio lazima, kama wakitekeleza ni bora na kama hawakutekeleza muache. La kwanza, taghyir hayatihim, ni lazima wakubaliane pia kubadilisha sura zao, yani mifumo yao, aina yao. Kawaida makafiri wanakuwa na namna zao za kuvaa, hata kuna kwa mavazi makafiri wana namna zao za kuvaa. Leo inakuwa ni ngumu kwa sababu na Waislamu wengi wamechukua tabia ya kuwaigia makafiri, lakini kawaida Waislamu tunapaswa kuwa na mavazi yetu. Waislamu tunapaswa kuwa na mavazi yetu. Mathalan, vazi la kanzu ambalo maulama wetu wamekubaliana kwamba ndio vazi la heshima kwa Muislamu. Leo tumefikia kwenye daraja ya kwamba nchi za Kiarabu ambazo bila shaka kwa idadi kubwa zina Waislamu, kila moja iko na aina yake ya kanzu. Sijui kama hilo mnalijua. Nchi za Kiarabu ambazo kwa idadi kubwa zina Waislamu, kila moja iko na aina yake ya kanzu. Ukiishi nao ndio utabijua. Yaani ukiitizama tu unajua huyu ni Muomani, hii kanzu hizi ni za Omani. Na huyo Muomani piga ua hawezi kuvaa kanzu ya modeli wa Kisaudi abadan. Na ukimtazama utaona hii kanzu ni Msudani. Na huyo Msudani piga ua hawezi kuvaa kanzu ya aina ya Muomani. Na ukimtazama utajua hii kanzu huyu ni Mmaroki, utalielewa. Na ukimtazama utajua hii kanzu ni ya Libya, hii kanzu ni Emarati, ni ya Dubai, modeli ya Dubai ni hivi, hiki kilemba kimevaliwa hivi hivi, hiki kimevaliwa ni Kikoweti hivi, Zanzibar Omani wanavaa hivi. Sawa jamani? Lakini sisi watu weusi ni ruvangi, unapitua tu mara umevaa Kimaroki. Ya Kimaroki ni zile ambazo ziko na kofia inaangukia nyuma. Sasa mshazoona zile kanzu ambayo ina kofia imeangukia nyuma huko, iwe ya kike ya kiume, zile za Wamaroki. Za Kisaudi ni kama hizi ambazo tumevaa, iko na kolo ya shati au kale kakolo kadogo, sijakaona hapo, kanakuwa kadogo kadogo kama haka amevaa kijana wangu hapa. Naam, hiyo ni ya Kisaudi. Ya Kisudani na kuwa na mifuko mbele na nyuma, alafu mkono mkubwa sana, shingo la wazi, ina mifuko mbele na ina mifuko nyuma, kwa maana uko huru kuivaa unavyotaka wewe, ni kuingia tu. Hiyo ni ya Kisudani. Ya Kilibya ni kwamba inabana huku juu, huku mkifua inakuwa imebana, alafu huku chini inamwaga. Ya Kimasri nadhani mnaonaga wa Masri hata mko nao na bukofia wao ambao ndani hapa panakuwa kitu kawekunda, nadhani mnawaonaga. Kama vile vile ya Kiomani inajulikana, inakuwa na kakamba kama imevaa ndugu yangu hapa, kakamba kanateremka hapa. Hiyo ni ya Kiomani. Sawa jamani. Na kilemba vile vile cha Kisaudi, Wasaudi anapovaa kilemba anakivaa kama alivyokuwa anakivaa shehe wetu almarhumu Yusuf Mahmud, kinakuwa tu ni kilemba kimeteremka, hakuna vya hivi wala vya hivi, kinateremka tu, kiwe cha weupe kiwe cha wekundu. Na hivyo ndio wanavaa na Wakoweti. Waomani sio hivyo, nadhani huwa mnaona wanavaa kama wanavaa matablighi, yaani kilemba chake anakifunga kama kata, alafu kinakuwa kimeshuka nyuma. Yaani wamegawanyika mpaka kunako mavazi. Mwenyezi Mungu alinde imani zao. Sasa kuna wengine kama hawa vijana wetu Umekaa hivi unamwona naye ameingia kuja kusali na suruali yake ya jeans imechanika chanika. Mwa ile lugha yenu mnajua kisi mnaita. Maana wao ukisema imechanika chanika ni tusi. Unaona mseme mkifaransa. Sasa vijana wanaijua huko kwamba déchiré. Yaani akisema Kifaransa kidogo kafichama. Lakini leo umechanika chanika. Tena mtu anakuja msikitini naye anataka aingie peponi. Na ikiwa ni mabinti zetu anaona avae kola na shati lirefu, anaona ameeneza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo lazima wakatazwe, waambiwe kwamba wageuze pia nini mifumo ya mavazi, mifumo ya namna wanavyojishika. Naam, bilibas washadu, na pia inabidi wakaziwe wasije wakalete vurugu, kelele katika nchi ya Kiislamu. Naam.
ألا يعلو على المسلمين في الأبنية،
Naam, na vile vile katika sharti nyingine ambayo ni mustahaba, alla yalu ala almuslimina fil abniya, na hata kama watajenga majengo yao, watakajenga manyumba, wasisubutu kujenga nyumba ambayo itakuwa ndefu kuliko nyumba ya Muislamu. Mfano amekuja kujenga ni jirani yako, asije akatie kitu mpaka akiwa juu na marufuku. Madama na wewe ni etage mbili na yeye ishie mbili au chini yako. Hii masuala ya kuwa hapana, hataki kufuata haya, haondoki. Ndio hivyo. Naam.
ألا يسمعوهم أصوات نواقصهم ولا تلاوة كتبهم،
Vile vile pia na hii kwamba isitokee hata mara moja tukasikia masauti yenu mko mnasoma vitabu vyenu vile eti mko mnaabudu. Kama mtaabudu huko mjaribu sauti zenu ziwe chini, maana ni kelele tu. Kuna wengine anapokuwa imefikia siku zao za kuabudu ndio anatia na bafle, nadhani mnaona tabia zao na kelele. Hii ni nchi ya Kiislamu, hizo kelele zenu hapana, kule kule ndani kwenu ziishie hizo. Na hii hali niliona hata kule kwaona watu duniani, Umarekani yako hivyo. Umarekani kanisa zote hakuna kengele inapigwa nje, hautaisikia. Na sikitiko, hakuna azana inatolewa nje. Amerika yote hautakaa nje au umepita tu usikie azana inatoka, hakuna. Sikudanganyi mtu, ni ndani kwa ndani. Na vile vile na kengele ni ndani kwa ndani. Maana nakwambia ni uhuru wa madini, lakini dini yenu mwe isiwe karaha kwa wengine. Sawa jamani? Kwa hiyo ikiwa ni nchi ya Kiislamu, ili lazima na wenyewe waambie mwe hizo fujo zenu hapana. Naam.
ألا يجاوروهم بشرب خمورهم
Naam, na vile vile tunawajua kama wanapenda sana kunywa vinavyolevya, wasiji wakavinywe waziwazi, wala wasiji wakadhihirike wamelewa barabarani. Yaani unakutana naye tu yuko atafungwa. Sasa ni nchi ya Kiislamu, haikubali hayo. Kwa hiyo kama anataka kunywa zake, afunge milango yake vizuri, azinywe huko ndani, atoke huko ndani zimemuisha yeye. Lakini barabarani kule marufuku. Wala biidhhar
وصلبانهم وخنازيرهم،
wa khanazirihim, na vile vile isionekane hata mara moja wametembea barabarani wako na misalaba yao waziwazi, mara wameivaa, mara kwenye magari yao, marufuku. Wa khanazirihim, wala tusioni nguruwe zao, maana wanapenda nguruwe sana wa jamaa. Kwa hiyo tusioni nguruwe zenu. Kama utaileta, yani ifichamane kabisa, umo ndani kwako, kama utailia huko ndani kwako, ishie huko ndani kwako, lakini isionekane. Naam.
أن يخفوا دفنوا موتاهم،
Naam, an yakhfu dafna mautahum. Na vile vile ni lazima maiti zao lazima wajue jinsi watazificha, watafute wapi tena kuzizika, sio mwa zile nchi za Kiislamu, kwa sababu zile maiti zao ni mizoga. Kwa hiyo wapeleke uchafu wao huko. Naam.
ولا يجهروا بندب ولا نياح،
Niyaha, wala isionekane wakifisha, kwa sababu mara nyingi kiubinadamu ukifisha mara nyingi utalia. Sio vibaya atakapolia, lakini walinde hivi vitu viwili. Cha kwanza, pasui nadbi, pasui masuala ya kujipiga, kujitupa. Maana kuna wengine akifisha utamwona na kichwa anapiga kwenye ukuta, mwingine anajipiga na makofi, mwingine anashika nywele ana huyo ujinga hapana ndani ya nchi ya Kiislamu. Na vile vile aniyaha, tena wasilii wanainua masauti yao, yani walie kidume, sio masuala ya kelele. Naam,
أن يمنعوا من ركوب الخير بالسرد،
bisurj. Naam, na vile vile lazima wakatazwe kupanda farasi wakiwa wako na mataa, maana makafiri wanapenda sana farasi kwa wakati ule. Kwa hiyo wasipandi farasi wakakaa wanatembea waziwazi na huku wako labda na matochi makubwa na nini. Kwa nini?
Kwa sababu wanaweza kufanya hivyo, kumbe ni malengo ya kutaka kuwatake. Maana kwenye zama zile farasi zinachukuliwa kama ndiyo kipandwa cha vita kutokana na urahisi wa kuweza kupigana. Naam.
Fahadhihi shuruti almustahabba la talzamu bi'aqdi dhimma
Naam. Naam, hizi ni masharti alisema mustahaba. Hizi maana yake ni sharti ambazo inapendeza wasitekeleze, lakini sio lazima kwamba kama wakuzitekeleza mkataba unavunjika. Hapana.
Wayamna'u ahlu dhimmati min man hamala min
Min. Naam, wayumnau ahlu zimma.
Wayumna'u ahlu dhimmati min hamla
Naam, as-silah wa min arrami. Au ahlu dhimma wanakatazwa pia kubeba silaha, yaani wasionekani wanatembea barabarani wako na nini na silaha, kwa sababu watakuwa wametishia usalama pia wa nchi na usalama wa Uislamu. Wa min arrami, na usionekani pia uko unapiga unanenga, la yajuzu. Naam, wala isionekani uko unajenga kanisa, yaani maabaduhum, sehemu zile wanazoabudia.
wa min ihdathi kana'is
Hawajakatazwa kuabudu, lakini wasijengi yale majumba yao. Naam.
wa bai'u
Naam, na yale majumba yao makubwa ambayo huwa wanafanyia sherehe zao na ibada zao zile za ajabu ajabu.
wa in kanat alkana'is qadimati fi baladin fataha anwa.
Naam. Sikia sawa kizuri cha Uislamu. Kama itakuwa kuna nchi ambayo Uislamu umeiteka, yaani ilikuwa ni nchi ya kafiri, baada ya jihad Uislamu ukaiteka ile nchi. Katika kuiteka ukakuta palikuwa hemo kanisa. Uislamu unasema nini? Wajaba hadmuha, ni lazima zile kanisa zibomolewe. Sawa jamani? Naam.
Wa in kanat fi biladi futihat sulhan.
Futihat. Naam, na kama watazikuta kanisa katika nchi ambazo wameziteka, lakini kwa mkataba, sio kwa vita, wakakuta hemo mna kanisa, nchi ambazo Waislamu wameziteka kwa mkataba kati yao na wale makafiri, kwa kuwa mmewashinda nguvu, kwa mmeziteka kwa mkataba. Ikiwa ni hivyo, washtaratu bakau karaisihim, na wale ambao mliofanyana mkataba, kwenye mkataba wakawa wametoa masharti kwamba pamoja na yote lakini makanisa yetu msiyabomoe, yabaki kama yalivyo. Uislamu unasema bakiyat, ni lazima mkubaliane na hilo. Ama kama itakuwa ni nchi mmeiteka kwa vita, mkakuta ndani kuna kanisa, ni lazima tunafanya nini? Tunabomoa. Ama kama ni nchi mmeiteka kwa mkataba, alafu wale mliofanyana nao mkataba ambao ni makafiri, katika masharti yao wakasema kwamba msibomoi makanisa yetu, ni lazima myaache. Naam.
Wala yasduruna fil majalis.
Naam, na vile vile hata mtakapokuwa mmekaa sehemu nao kwenye vikao fulani, hawatakiwa wakae mbele. Mbele lazima paikae Waislamu, wao wakae nyuma huko kuendelea, lakini mbele ni Waislamu. Naam.
Wala yuwaddauna
Naam, na vile vile hawatakiwi wao ndio waonekane kwamba kila kitu ndio wanaanza kuzungumza au kusema kitu. Naam.
Wala yubdiuna bisalam.
Na vile vile sio vizuri kukutana naye kafiri kwamba wewe ndio uanze kumtolea salamu, ni yeye ndio aanze. Ile ile lugha tulisema Uislamu huko sio wa kuparamiwa. Sababu ukiwa kila kukutana ndio unaanza, ni kama vile unajishusha mbele yake, wakati sheria haikubali. Naam.
Wala yajlisu ahaduhum fawqa muslim.
Nadhani liko wazi, wala haijuzu mmoja kati yao akae juu ya Muislamu, haijuzu. Kama itakuwa ni sehemu viti viko lakini havioenei, au Waislamu wakae kwenye viti wenyewe wakae chini, maana nchi ni ya kwetu, ndio sisi vinakwenda, hata kama watachukia ndio hivyo hivyo. Naam.
Wala tajuzu tahniatuhum.
Na ndio vile vile, na wala haijuzu kuwapongeza kwa kuwasalimia sawa na zile salamu zao. Mfano, inapofikia tarehe 25 mwezi wa 12 wako na sikukuu yao kwenye hiyo tarehe, nadhani mnaiona ile sikukuu yao. Wao wana namna fulani wanakuaga wanaambizana lile neno lao wanasemaga. Au inapofikia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza kwenye miaka yao, kuna kineno neno wanakitumiaga pale. Usijifanye na wewe ukikutana nao, maana kuna Waislamu wako na hizo tabia. Na akikutana ni siku ya bonana, unasikia meerve, acha ujinga, hiyo sio ya kwenu hiyo, sawa eh? Au wakati mwingine akipita kule anakuambia Noeli nziza, na usikia na wengine unajibu vitu gani? Jifunze tu uslubu mwingine, lakini usitumie yale, kwa sababu wao yale maneno yao wanachukua kama ibada. Sasa usiingie humo, kwa sababu malengo sio salamu, malengo ni ibada kwa wao. Sasa na wewe ukaingia humo umeharibikiwa, kwa sababu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Muislamu yote atakayejifananisha nao atakuwa nao Pamoja. Naam.
Wa shahadatu a'yadihim.
Na vile vile haijuzu kuhudhuria kunako sikukuu zao kama hizo Pasaka, unasikia Muislamu naye amekwenda Banumie sijui no, la yajuzu. Kwenye nchi yetu hapana. Hii sio nchi ya Kiislamu, ni nchi ambayo inaongozwa kwa sheria zilizoandikwa, ambayo tunaita kwamba ni katiba ya nchi. Sawa jamani? Usichukue yale ya dini kule ukaweza kuyaleta huko, kama ilivyokuwa wengine tunawastiri majina, tunayokuletewa kesi tu kwamba fulani yuko anamkanyaga fulani fimbo msikitini, eti tauba. La yajuz, la yajuz. Na ndio maana watu wanauliza maswali, je, akija wewe ameiba akasema nimeiba, utamkata mkono? Utaishia mbimba. Sheria haikubali. Sawa jamani, maana sio nchi ambayo inahukumiwa kidini. Naam.
Wala tajibu aljizyati illa ala arrijali alahrari aluqala,
Naam, na wala sio wajibu kutoa jizya isipokuwa kwa wanamume kati yao wenye akili timamu, tena ambao sio Waislamu, sio watumwa, ambao wako huru, au ndio wanalazimika watoe jizya. Naam.
wala fala tu'khadh min imra'ati.
Mwanamke hatoi, wala swibii, wala mtoto mdogo hatoi jizya, wala majnun, wala mwehu hatotoa jizya, wala abdun lahum, wala mtumwa wao hatotoa jizya. Inshallah tuishie hapo ili tutoe azana alafu tuulizane maswali.
Naam, shehe, nilikuwa naulizia unisaidie sababu nuzuli ya aya za mwanzo katika suratu Al-Qamar, iqtarabat as-sa'atu wa anshaqa al-qamar.
Sijui. Sijui.
Sheikh, swali langu
Kijana alikuwa anauliza tumsaidie sababu nuzul za sura, sijui. Naam.
ilikuwa ni katika kile kisa cha ule sahaba wa Mtume alilazimishwa kumkufuru Mwenyezi Mungu na Mtume, akainusuru, naam, akainusuru nafsi yake akaamua kufanya hivyo.
Naam, Ammar ibn Yasir. Naam. Lakini nafsi yake iko na imani.
Naam.
Naam.
Je, majambazi wameingia nyumbani kwako, walikuta unaishi wewe na dada yako na mama yako, wakakulazimisha uzini na mama yako, unaruhusiwa kuwatia au unaweza utafanyaje hapo?
Naam. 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 Unaenda peponi kiurahisi. Naambia ni uweni hapa. Mimi hapa sifanyi hilo tena.
Hapo bora ufe.
Hapo unakufa. Yaani hapo pepo unaipata kiulaini kabisa. Naambia kwa mama sifanyi hicho kitu, hata kwa dada sifanyi, uweni. Haya maisha nimeyahewa. Unaenda peponi kiurahisi. Naam. Uzito wa hilo sio sawa sawa na uzito wa lile la mwanzo la Ammar. Kinyume chake wakaingia wakakwambia kubali kama Yesu ni Mungu, bila hivyo tunakuua. Na pengine musadasa iko hapo, kubali kama Yesu ni Mungu. Kaka usifi bure, wakubalie maadama nafsi yako inakiri kama Mungu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie jamani, tena nakubali ndio Mungu kabisa. Yaani tulizeni roho kabisa na mkubali, ili watoke zao waende, kwa sababu imani nafasi yake ni wapi? Kwenye nafsi. Mungu alisema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil iman, isipokuwa ile atakayelazimishwa ili hali nafsi yake inaamini kabisa imani ya ile ambayo ilifunza Mtume Muhammad. Ama kwenye tendo ni lingine, maana hilo ni tendo. Maana kuna wengine wanakuwa hapa ndio peponi. Ni kama vile vile la kadar Allah, Mungu apishe mbali. Ndio anaingia hapa makafiri. Wanaingia hapa pengine na bunduki zao. Alafu wanasimama pale wanaingiza masasi yao, wanajua wenyewe tena. Kisha wanaelekezwa, wanaambia bana, tunawapeni dakika 5. Hakuna vya kusali la isha hapo. Mwe mmeshasimama taa na nyie wote kila mtu ameshatoka. Mtaenda kusalia makwenu. Usisubutu kusema eti jihadi hapo. Unakuisha na unaenda motoni. Yaani hapo ukifanya tu shekhe ndio anaanza huku mbele kwa. Wewe kwanza nitoke na wengine watakuja. Kwa nini? Kwa sababu kwenye sharti ya jihad dhana yako kwa percent kubwa ikuoneshe kama unaweza kushinda. Fi bidayati al-amr, dhana yako kwa percent kubwa ikuoneshe kwamba huyu nikipambana naye nitamshinda, alafu yeye kukuua iwe ni matokeo, ndio anaenda peponi. Ama kinyume chake, zana yako ikakuonyesha kwamba hapa nikipandisha mdomo napigwa, tulia. Ndio maana Mtume na maswahaba Maka walitulia, kwa sababu dhana ilionyesha kwamba hapa wakisubutu wanakwisha. Akamwambia msisubutu, tulieni. Wakatulia, bali tukimbieni twende Madina, wakakimbia. Lakini kule alipopata nguvu akawa hawa hata kama ni 6,300 na ngapi, kila mmoja atachukua watatu watatu, wazee mnaweza au tunapopiga huko hapa ndio mtapigana. Kwa hiyo kifo inakuwa ni nini? Matokeo. Sawa jamani.
Msijiangamizi, Mungu amekataza. Wala tulqu biaidikum ila tahluk, msijiangamizi kwa mikono yenu. Anaingia kwako amekushinda nguvu, ana bunduki, anataka kunyanyua mali yako, na unaona hapa mimi nikipandisha mdomo, mwambie kaka, kuna zingine ziko hata chini ya nguo, njoo nikupe ili utoke tu, sije ukaishe bure. Lakini kama dhana yako itakuonyesha hapa mimi nikipambana huyu nitamuweza, apambana. Maana kuna watu wamejaliwa, hata kama amewekewa hivi anaona basi haka kamoja katanifanya nini hapa, nikijipanga vizuri huyu naweza kuruka na kereti hapa. Kama kweli unazijua kaka, conjuguer verbe, alafu ikitokea itakuwa ndio unakufa huko shahidi. Ndio hivyo. Naam.
Nitakuulizia kuhusu kama panapitika vita ya Waislamu na makafiri.
Mungu kwanza apishe mbali isitokee.
Naam.
Allahumma amin. Au mnaitaka?
Kama gisi
Semeni Mungu apishe mbali. Hamna hiyo imani, mtafichama. Naam.
tunateka kanisa, sheria inasema kama ni kubomoa, tugeuza kuwa msikiti, tunageuza kuwa msikiti, ni makosa kuwa msikiti ile kanisa.
Naam. Kama tunageuza, ndio walikuwa wanafanya hivyo. Zama za Umar ilikuwa wanafanya hivyo. Penyewe wameteka, kama kuna sanamu mbele lile wanatoa, kuna msalaba wanabandua, kuna viti wanatoa, inakuwa tena hitu kanisa. Azana inatolewa, kibla ni wapi? Ni huku, watu wanasali. Ndio nakwenda hivyo. Naam. Uliza. Uliza tu, jisikie huru.
Labda niulize kuhusu picha kama viko barazani kwako.
Picha, naam. Picha maana yake si
Picha tu kama picha tu, yani kama picha yako pambaze.
ya kwako wewe. Naam.
Inaweza kufanya okay, inaweza kufanya siku na sali ile fasi kama hivi barazani.
Kuibandika. Naam. Swali lake anauza picha ukaibandika. Je, najuzu kusalia pale? Kabla hatujajibu hilo swali, kwa nini unaibandika? Malengo ya nini? Malengo yako nini?
Nimependa.
Umependa tu? Sio kweli. Sio kweli. Hivi unajua kwa nini picha ya rais wa jamhuri kila ofisi, kila sehemu ipo? Ulishajiuliza ni kwa nini? Ukiingia airport, ukiingia mbiro yoyote, banki, societe ya assurance, shuleni kwa directeur, kuna picha ya nani? Ulishajiuliza ni kwa nini? Haujajiuliza? Hivi wewe mnafikiria ni kwa nini? Ni kwa nini mnalitaka kwangu?
Nataka jibu.
Mimi nimeweza kusomesha picha hapo.
Ndio kusema.
Na ili iwe aje? Bila shaka. Yaani uliwe kizigenza. Huyu ndio kiongozi. Kiongozi. Na ndio maana ikiwa ni kanyumba kako kadogo kadogo kashambureti kale unapanga, ukaibandika, maana yake unaonesha wenzako watakuja kutembea kwamba hapa
Ndio nyumba hiyo.
mimi ndo nakamiliki. Dini imetukataza hayo, juu yanaleta nini? Kiburi. Ndio maana haina haja, kwa sababu ile picha yako haiwezi kuwa mapambo. Ukisema eti ndio mapambo, hauwezi kupamba nyumba kwa picha yako, sio mapambo. Lakini kuna chochote unataka kuonyesha wengine, na mimi hapa mimi ndio napamiliki. Ndio maana akiweka wengine utaitoa hapa kwako, hapa mzee, toa. Kwa hiyo tunakuja kwenye swali lako sasa. Je, inajuzu kusalia iko na pako? Haijuzu. Dalil amesema Mtume wetu Muhammad, innal malaikata la tadkhulu buyutan fihi suwar. Mtume amesema hivyo, hakika malaika waingii nyumba yoyote ambayo kuna picha. Swali linakuja, ukisali hiyo sala yako nani ataipeleka? Na malaika ndio kazi zao, wanaandika mema na wanaandika maovu, hawaingii. Ndio maana haijuzu, na ndio maana hautaonaga picha kwenye msikiti wowote, na ukiiona itoe, la yajuzu. Sawa jamani, na inakuwa ni mbaya kama itakuwa ni picha ya kitu chochote ambacho kina uhai. Ukiweka picha, mfano ni picha ya bahari, ni picha ya miti, ni picha ya milima, inajuzu. Lakini kitu chochote ambacho unajua kina uhai, picha ya mtu, picha ya bata, ya samaki, la yajuzu, la yajuzu abadan. Naam, ndio.
Naam Sheikh. Swali langu niko hapa. Kwa tunasoma wale watu yani kwamba
Tia hapo.
Uislamu katika jihad wakikamata mji, wakiukamata kwa vita, yale makanisa yote yanageuzwa na bomolewa na kuwa misikiti, sio hivyo?
Naam, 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 naam.
Alafu kasema kwa aina ya pili mkataba, yale makanisa yanabaki.
Wakikamata kwa mkataba, kama yanabaki kama wale watatoa hiyo sharti kwenye mkataba, yaani kwenye mkataba usema bwana msibomoe makanisa yetu, yanabaki.
Sheikh, sasa vipi mkataba? Hapo hapo ndo pointi iko hapo Sheikh. Sasa ikiwa kama waishakubali kuandikiana mkataba, maana yake wanakiri kama tunawashinda nguvu, sio hivyo?
Bila shaka Bila shaka.
Kwa nini hapa ibomolewe na hapa yabaki?
Kwa nini yabaki? Kwa sababu Uislamu ni uadilifu. Hayo ni tulikubaliana nayo katika maombi yao kwenye mkataba kwamba bwana, si wao ndio wameomba. Sasa sisi tunatia silaha chini, tunakubali nyinyi ndio muongozi na nini, lakini kwa sharti makanisa yetu mkakubali, msije mkaonyeshe kama mlikuwa mnawadanganya. Juu Uislamu ni ukweli, ndio wakubalia, lazima yabakie. Lakini ile la kwanza hakuna cha ombi, tulikomoa tukakomoa mpaka wenyewe wakaona yeye tumekuisha hapo. Kwa hiyo hawana lao, sisi tunaamua kila kitu. Ndio maana dini inakwenda hivi, uadilifu. Na hilo mjitahidi Waislamu mlitembelee sana. Okopa kumdanganya kafiri na huko Muislamu, kwa sababu anapokuchukulia wewe hakuchukulii wewe kama wewe, lakini anakuchukulia wewe kama dini. Sio maana nielewa hii lugha. Mfano wewe ni Hasani ukamdanganya Karori, wala mnyemelea mahera, alafu aumpi. Kila akija anambia kesho, na ulimkubalia kesho, ulimkubalia. Hataenda kusema bana Hasani alinidanganya hela. Tusema ndio hawa Waislamu ni waongo waongo. Kwa hiyo Uislamu unajikuta umechafuliwa kutokana na nini? Na msimamo wako. Ndio maana mnapokuwa mmekubaliana jambo litekeleze, maadamu hapajawe mshiriki.
Naam, swali lingine liko hapa.
Na kuna hikma ndani yake. Hikma ni kwamba mtakapolitekeleza wataona uadilifu wenu, na kwa muda mtakapokuwa mnaitangaza dini kwa tabia, wanaweza wakafikia wao wenyewe wakaslimu, na wao wenyewe ndio wakaombe bana na ule ugeuzo kuwa msikiti. Kinyume cha kwamba mkigeuza utaonesha roho mbaya kwamba jamaa kumbe bara duhenzi kumvikanye ibintu mu nyuma barabindu, utawafanya hata katika imani kakuja kwenye dini yenu hawaji. Ndio hivyo Uislamu unakwenda hivyo.
Naam Sheikh, swali lingine ni hapa, ulikuwa unazungumzia ile aya wala tulqu biaidikum ila tahluka.
Msijiangamize kwa mikono yenu.
Taban, swali kwa hapa Sheikh, mtu nimevamiwa na watu watano wako vizuri, lakini najua kama wako vizuri, lakini mimi najua na mimi sio polepole.
Zaidi yako. Ndio.
Sasa Sheikh, nikapambana na wale watu lakini wakaresiri kuniua. Vipi hatima yangu?
Naam.
Walikuja kunibia mali yangu, kitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Na Mtume anasema hata kama kutila duna malihi fa huwa shahid.
Fahuwa shahidi.
Vipi Sheikh hatima yangu?
Safi sana. Hilo swali tumeshalijibu, labda ndio kufuata. Hadithi ya Mtume anasema man kutila duna mali fahuwa shahidi, atakayeuawa yuko anatetea mali yake chake, akiuawa huyo ni shahidi, anaenda peponi. Sharti ni nini? Kabla ya vita lazima upime maji na unga. Kabla ya kuanza hiyo, kwanza unapima hapa, mimi nikiinua mkono nitaweza? Umenielewa? Bila shaka utapata majibu. Si unajijua kama ni karate au ni ceinture noire. Na pengine na wenyewe unawatizama unaona wana jamaa wote na wenyewe ceinture noire, alafu unawajua. Alafu pengine umechungulia bana na wako na silaha. Yaani unajua vizuri hapa mimi nikiinua kichwa na kufa. Kaka ukifa hapo sio shahidi. Hapo unakuwa umejiangamiza kwa sababu dhana yako kubwa ilikufahamisha kama hautafanya nini, hautashinda. Kinyume chake ndicho umesema, mimi niko vizuri, au sijui mustawa wao, hata kama ni watatu naweza nikawachafua sura, wala sidhani kama utanishinda, acha nitembeze mkono. Dhana imekuonyesha kama utawapiga. Sasa umeutembeza, bahati mbaya wamekuua, hapo ndio uko shahidi, kwa sababu dhana yako ilikuonyesha nini? Utashinda. Kwa hiyo kile cha mwanzo ndio sheria inajengea eko. Bana, hivi tukipigana hapa tutaweza? Tutaweza, tupigane. Matokeo tunauao mashahidi. Lakini tukipigana hapa, acheni vijana, mtakuisha. Ni kuacha. Na dalili ndio nimekuambia kwa nini mtume akupigana Maka, kwa sababu walielewa vyema kama Maka itakuwaje, wangepigwa. Hakuna vya hivi wala vya hivi, wangesubutu Maka wangeisha. Ndio wanakuambia kimbilieni Ethiopia, kimbilieni huku. Yeye mwenyewe akajaribu kwenda mpaka Taif, lakini alipofika Madina, si Waislamu waliingia wengi, adhana ikaja hapa, sisi hapa tutapiga, hapa tutatoboa. Na ndio maana unaona kuna vita tulipigwa ikiwemo na Uhud, lakini dhana ilituonyesha tutapiga, ila tukapigwa. Kwa hiyo waliokufa ni mashahidi, kwa sababu dhana ndio tutashinda. Ndio dini inakwenda hivyo, na ndio maana ni kosa kutembelea sheria ya dini vijana. Sijui kama ile inaeleweka eh? Maana mara nyingi vijana wao ni ile neno wamesema kila siku wanaonaga wako na sheria ya dini inatakiwa pawe wazee wa busara na watu walibebea kitabu cha Allah ndio watoe hukumu. Jamani hapa hapana, jamani hapa tulieni, ndio inakwenda hivyo. Naam,
Naam, shehe, nilikuwa napendelea kuuliza swali kuhusu picha.
naam.
Vipi
Tena kusema picha vizuri, kusudia picha ya kuchora, picha ya fotografia.
hizi za kutundikwa?
Na
Hizi za kutundikwa za flash.
ndio inaitwa picha fotografia hii ya kupigwa, sawa ya simu, sawa hizo wanapigwa kamera.
Nilikuwa napendelea kuuliza. Nasema kwa malaika waingii.
Bila shaka wala usina hofu na hiyo.
Naam, sina shaka.
Unataka waingie
Nilikuwa napendelea kuuliza ni malaika wote kwa ujumla au vipi wale malaika wanaoandamana na ule mja na mja kwa kuandika mabaya na mazuri ambayo anayotenda?
wanaoandamana kwa ujumla, wanakusudia wapi? Na waleta riski na mtoa roho, unataka usifi.
Na kusudia wale ambao wanakuwa wanaandika mabaya na mazuri.
Nimekuelewa. Mara kusema ni malaika wote kwa ujumla, wewe unataka istithna, unataka exception yani. Ijulikane kama ni hawa tu ndio waingie, wengine.
Nilikuwa napendelea.
Mtume alisema fa innal malaika, Mtume hajafasiri akasema kwa hakika malaika, na dini imetufunza kwamba malaika wote ni waheri, na yule mtoa roho watu wasimchukii bure, anafanya kazi ambayo amekalifishwa na ameamrishwa na nani? Wote ni waheri, kwa hiyo hawaingii. Na hikma ni nini? Hikma ni kwa sababu na wewe ni kama umejipa nafasi ya kuumba, wakati hiyo ni sifa ya nani? Ya Allah. Na ndio maana kuna ikhtilaf kubwa kwa wanachuoni alulama almuasirin, wanachuoni wa zama hizi, hapana wale wanachuoni wa zamani wakina Imam Shafi, wakina Imam Malik na wengine wote, hukumu yao kila mmoja alikuwa anasema kwamba asuratu muharrama, picha ni haramu, kwa sababu zama zao picha ilikuwa ni moja katika aina mbili au tatu, hakuna ya nne. Katika aina moja au aina mbili. Ile ni picha ya kuchonga katika miti ambayo mwenyewe mnaita ile statue au vinyago, au iwe ni picha ya kuchonga katika ubumba na matope, au iwe ni picha ya kuchora hizi ambazo wanachora mpaka leo vijana wanapita kwenye salon de coiffure, unamkuta shemeji yangu Rajabu na wengine akina marehemu Awi, Mungu awarehemu, wako wana. Kwa hiyo zile zote ni haramu, kwa sababu nawe expert wa kwanza duniani kwa kuchora, hauwezi kumchora mtu kama alivyo 100%, haiwezekani abadan. Ndio maana ikawa ni muharram. Kwa maula ambao tulitangulia, ukiuliza vitabu yote ukisoma wanakuambia haramu. Ama ni ulama muasirin, ama mashehe zetu wenye wapo, yani hii generation yetu ya 19e siècle, kuna ikhtilafu kubwa. Kuna wale ambao waligawa mara mbili, kuna wale ambao waligawa mara mbili, wakasema kwamba zile ambazo ni za kujenga kwenye vinyago, za kujenga kwenye ubumba, za kuchora kwa mkono, hata hiyo kwenye karatasi, hizo ni haramu. Ama hizi za simu, hizi za picha, fotografia, wakasema hizo ni mubah, hizo inajuzu. Kwa nini? Kwa sababu wanasema hii ukipigwa nayo manake ni wewe kweli. Sio kama lugha inaeleweka eh? Yaani hii mtu akikupiga nayo ni wewe kweli. Kama una ndugu yako au rafiki yako anakujua, hata kama yuko Marekani kule mfano, akaonyesha bwana huyu ni nani? Hawezi kusema hivi anafanana na fulani, atataja ni fulani. Kwa sababu ni wewe. Kwa hiyo akasema sio hii ni kusudiwa kwenye hadithi. Na kuna kundi la pili la wanachuoni likaenda na kauli ya kwamba hakika ya nasu, aya au hadithi inakwenda sambamba na kila zama na kila nyakati. Hawakutaka vya kufasiri, wakasema madama hadithi ni sahihi, kwa hiyo kila kitakachokuja kinaitwa picha, na iwe hii na iwe ya kamera ni haramu. Inaeleweka hii lugha eh? Na hao wapo, na ndio wale mashehe utaona anatoa darasa anakuambia sitaki hata hiki, usigombani naye. Maana kuna anasema nitakupiga picha tu, kama hataki muache, kwa sababu ameenda na hii kauli ya pili. Hawa ambao wanapigwa wameenda na ile kauli ya kwanza kwamba madama ni picha hii hakuna problem, piga hata 10, sio problem hata moja, ila usikae hapo tisheka hapo nikuchore, tutapigana ngumi, maana yeye ikubali. Kwa hiyo hukumu yake ni nini sasa? Inapokuwa ni kwenye ibada, tuogope kuharibikiwa na ibada. Ndio maana kama alivyouliza kijana, hata ikiwa ni hii isiwekwe msikitini, maadama ni masuala ya nini? Ya ibada, na ni masala iko na ikhtilafu. Na huyu ndio msimamo Waislamu mnatakiwa mchukue, hata mkiwa mko wa jamaa kwenye kundi, Mwenzako anakuambia mimi usimtembezee ya picha wala usimtukane wala nini, muache, ndio msimamo wake. Wewe unapenda picha, hakuna tatizo, lakini iwe ni hizi, isiwe ni zile za kuchora wala za kuchonga. Limebakia swali limoja kwa wale kaka zetu ambao ndo kazi yao sasa, yani ndo kazi yao kufanya nini? Kuchora, hajui nyingine. Je, inajuzu endelee kuchora au kuchonga? Haijuzu. Na hapo ndio imani ya mtu itaonekana kwenye maslahi. Sasa anasema Mtume wetu Muhammad kwenye hadithi, man taraka shay'an lillah, atakayeacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa sheria imekataza, awadahu Allahu ma huwa khairu min, Allah atambadilishia na kumpa kingine bora kuliko hicho. Lakini haijuzu ni kuacha. Sawa jamani, ndio dini inavyosema hivyo. Tuingie katika Uislamu sisi wote. Naam, wa mwisho mpe ule na wewe ndio wa mwisho, nadhani hakuna mwingine. Alhamdulillah.
Naam, nilikuwa nataka kuulizia asili ya masjid. Kuna adhana na iqama.
Naam, naam.
Kuna adhana na iqama. Sasa nilikuwa nataka
Asili sio asili ya masjid, asili ya sala ya jamaa.
Naam.
Naam, sio masjid.
Shukran. Shukran kwa kunikosoa.
Naam,
Asili ya sala ya jamaa kuna adhana na iqama.
naam,
Sasa Muislamu amesalia nyumbani yeye mwenyewe.
naam,
Kuna haja ya kuazini na kukimu au anasali tu?
naam. Yustahabu wala yajib, inapendeza lakini sio obligatoire. Nadhani lugha inaeleweka. Sio lazima atoe azana alafu hakimu alafu ajisalishe, sio lazima, lakini akipenda kufanya hivyo fabia wa neema, hakuna tatizo, sheria inakubali.
Na akisali tu bila kukimu wala.
Sio maana tumesema sio lazima, na akisali tu bila kukimu sala yake pia ni sahihi. Uislamu ni mwepesi sana, kama vile vile hata hapa tukiamua, tumeshatoa azana tukaamua tunasali tu, inakubali. Kinyume chake sasa, ikatoka azana ya msikiti wowote, azana ikatoka alafu tukaisikia azana hiyo imetoka, lakini sisi haikutoka mpaka wakamaliza. Sheria ya dini nasema tutosheke na ile azana, kwa sababu azana inatakiwa itoke kwa wakati wake. Sio kama lugha inaeleweka. Maana kuna muda mnajua wenyewe mnatoa la isha ni muda fulani, kwa ile muda ukifika itoke. Kama nyewe mko kwenye darsa au mko kwenye vikao au mmeghafilika, zikatoka zingine na mkasikia kama mpaka wakamaliza, nyinyi sio tena lazima kutoa azana, mnatosheka na zile, kwa sababu lengo la azana ni i'lani li wakti swala, ni taarifa ya kujulisha kama muda wa sala umefanya nini, umetimia. Kwa hiyo Waislamu wameshajua, ndio maana hakuna haja tena na hoja utoe uwajulishe, ni wakati tu wa kukimu mkimu. Ingawa kuna mashehe wengine wana tabia kwenye darasa la kokota mpaka saa 2, kisha wale saa 2 anambia toa azana kimsa, nadhani wako hivyo, unaambia shehe zilishatoka, inabidi muwakumbushe zilishatoka, acha tukimu sala tu, kama kuwaita wako nyuma ili tusali. Naam,
Hapo kwa zana, kwa sababu Mtume salama alitufunza kwamba napotoa zana tuitikie, kisha mwisho tusome ile dua.
pamefanya nini? Naam, tuombe dua, na faida yake siku ya Kiyama tutakuwa katika wale atawatetea.
Hakika ile dua siku ya Kiyama itakuwa shifa kwake. Sasa vipi hapo sasa? Siwe moja hatukusikia, si hapa na pako msikiti hapa hapa
Safi, kule ilipotoka suliitiki. Mimi nimesema tumesikia, labda ndio unageuza. Mimi nimesema inapokuwa imetoka pangine na tukafanya nini? Tukasikia, nifuate vizuri, tukasikia inatosheleza. Kama hatukusikia ndio maana lazima itoke, lakini tukishasikia inatosheleza. Kinyume chake, mfano wewe unaishi ni barabara 22 ndio nyumbani, Kuventi kuna msikiti, Kuventi katre kuna msikiti, linabakia swali ni moja. Kwa mujibu wa sunna utajibia azana ipi
moja tu.
inapotoka ipi utajibia? Kuna wanachuoni wanasema utajibia ile ambayo ni ya karibu na kwenu, hiyo ni kauli ya wanachuoni. Kuna wanachuoni wanasema utajibia ile itakayoanza kutoka, itakayoanza, na hii kauli ndio ina nguvu. Kwa hiyo hata ikitoka ni ya markazi, lakini una isikia ndio imeanza, jibia ile, hata zingine zikitoka tayari ushamaliza. Kuna wengine wao sasa ndio wakalazimisha kwamba kile itakapotoka we soma tu dua na ujibie, itakuwa kazi. Kwa hiyo kauli ya nguvu ni kwamba utajibia moja itakayofanya nini, itakayoanza kutoka. Ndio maana kusikiliza ni muhimu, na nieleweke vizuri, Sio azana ya msimu. Maana kuna mwingine na ya msimu ikitoka anaitikia na anaomba dua. Hii ya msimu ni alarme mzingine, ni munabbih, sio ile azana tuliyoambiwa. Kama gisi Qur'ani ambayo unayo msimu, kuna watu wameteleshanisha Qur'ani, ima ya sauti, ima mushafu ya kusoma. Unaona hii hata ukiwa na simu yako umeizima ukaingia chooni inajuzu, kwa sababu ni kama ile Qur'ani ambayo unayo kichwani mwako wewe, kwa sababu na iko hapo, iko mkarte memoire au iko memoire ya simu, hakuna problem. Lakini usichukue mushaf ukaingia nao wapi? Chooni. Lazima watu waende, mnaelewa. Ama kwenye simu sio tatizo. Tulichokatazwa ni la yamasuhu ila almutahharun, ni mushaf. Ama simu sema asiguse juu na janaba, hii ni simu. Hata kama kwenye shasha, hata kama kwenye ekran itakuwa inaafishe nini Qur'ani, mfano bora somo, sio musahafu huyu, hii ni telefoni, lakini musahafu ndio hautagusa. Na ndio maana huwa tunapenda kuwashauri hata kina dada, anapokuwa msiku zake haruhusiwi kushika musahafu, lakini hajakatazwa na sheria kusoma Qur'ani. Haruhusiwi kushika nini? Musahafu, ila sheria haijamkataza kusoma Qur'ani. Anaweza kaisoma mkichwa oralma, au anaweza kaisoma kwa kushika nini? Simu, kwa sababu sio musahafu. Imeeleweka? Maana kuna wengine mnaenda mnawaharamishia kila kitu kwamba haijuzu. Ni kushika musahafu. Sasa nini tena? Umemaliza?
Bado
Anakataa ku. Naam.
hapo hapo, wakati mfano tuko hapa mdarsa, sawa, lengo letu ni kusikia darsa, tuko kwa masomo, azana imetoka kule, vipi nitaitikia na mimi kufuata nani hapo darsa?
Naam. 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 Nani atalijibu hilo swali? Kaka, kuna wenye wanaitika hata simu za pesa huko. Hata kama wewe sababu ambayo unauliza. Yuko kwenye darasa anafuata na la dini ikipigwa yuko na simu anaitika.
Kila mtu na malengo yake sheikh,
Yuko kwenye darasa na tukimaliza nitakutafuta.
kila mmoja na malengo yake sheikh.
Wewe kama bado una imani yako kwamba hauwezi kuitikia azana tu kwenye darasa, shukuru Mungu ni wewe. Lakini wengine wanaitika na hakuna kosa, kwa sababu yote ni katika ibada. Kama sisi tuko kwenye darasa, akiingia mtu akatoa salamu, hatutaitika.
Tutaitika.
Tutaitika, jua haikatazi kitu. Yote ni katika ibada. Yale ambayo ni nje ya ibada ndio tumekatazwa. Kwa hiyo hata ikitoka huko sio vibaya.
Sawa.
Na kama mara nyingi tunachungana na muda, ni juu tunakataa hilo kwamba ikiisha kule hatujatoa, hatutatoa azana. Na pengine humu msikitini darasa zinapita za mashehe wengi, ili tusionekane kama tunaenda tofauti. Mimi nikazuia stoki ya hapa juu imeshatoka, kumbe wengine anapitaga hapa inatoka, tutachanganya nini watu. Kwa kuhofia hilo ndio maana anachungana na hicho kitu sana. Muda ukifika toa azana ili waende sambamba. Ndio dini.
Nafasi ya pili ulitumia hapo ni kuhusu simu.
Naam.
Sasa mfano kama uko mbali uko hakuna msikiti, lakini simu yako inatoaga azana, kwani hauwezi kuitikia nani azana.
Naam. Naam. Haiwezekani. Toa wewe. Tatizo liko wapi? Simu haiwezi kukutolea wewe azana. Hakuna toa wewe. Wewe si Muislamu, ndio swala liuliza huyu. Sio yenyewe kutolea azana. Maana ukijuzisha hiyo itamtolea na mwanamke. Na haijuzu mwanamke kutoa azana. Na nadhani hikma unaelewa kwa nini mwanamke haijuzu kutoa azana hata akiwa anasali peke yake chumbani. Haijuzu mwanamke kutoa azana wala kukimu sala. Ni kwa nini? Unadhani ni kwa nini? Mbona mjauliza? Na itafanyaje? Na ndio kweli huyo. Kwa sababu ni hadithi Mtume alisema sautul mar'ati aura. Ndio Mtume alisema sauti ya mwanamke ni uchi. Kuna watu sauti tu wanalewa, sauti. Sasa haya masauti ambayo wanaremba vijana wetu kwenye azana, fanya kama ingekuwa ni kina dada, sasa ndio wanaremba. Kuna wengine ni mtihani. Ndio maana dini ikasema nyinyi hapana, kwenye azana na nini msiharibu ibada za watu. Hawatoi azana wala wakimsana. Naam.
Pale kwenye ile nini ya kwenda chooni, Qur'ani na Qur'ani.
Musafu yani.
Sasa niko sehemu niko na Qur'ani ndogo ndani ya mfuko.
Yaani musafu mdogo.
Msafu kabisa yenyewe kabisa.
Naam.
Sasa nahofia kuacha hapo nje isije kapituliwa na wale watu.
Naam, na kwenda wezi wapo.
Sasa vipi hapo?
Safi haitaingia yenu. Tafuta mtu akushikie.
Sasa ndio wako sasa.
Jikaze, utaenda baadaye. Lakini usiingize maneno ya Mungu chooni. Acheni kudhalilisha maneno ya Mungu. Abadan, usiingize yenu.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma ad-din ya rabbal alamin warzuqna fahmahu ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aitamina ya rabbal alamin waj'alna mubarakina aynama kunna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimi salat.